Watu wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu tuwe wanawake wenye nguvu. Mungu hataki uwe mwanamke dhaifu, kwa sababu kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka na kwa nafasi ambayo Mungu amekuamini akakuweka, you cannot afford to be weak. Watu wengine wanatumiaga lile andiko linasema wanaume na wawaheshimu wanawake kwa sababu wao ni viumbe dhaifu. Lakini neno dhaifu lilotumika pale ni neno delicate. Kwa hiyo we are not weak, we are delicate. Kitu delicate ni kitu kama glass. Kitu delicate ni kitu kama yai. Manake ni kwamba we should be handled with care. Mwambie jirani yako, you should be handled with care. Usikubali mazingira harsh. Usikubali mahali ambapo unasukumwa sukumwa kama katapila, unasukumwa sukumwa kama trekta, unapelekwa. You are delicate. You should be handled with care. Sasa kama wanaambiwa they should handle you with care, you should also learn to handle yourself with care. Hebu jifunze kujitreat. Oga vizuri, oga polepole. Ukiingia bafuni, kaa bafuni. Handle yourself with care. Hata nywele ikiwasha unakuna mba, usikune kama unatoa ngozi. Handle yourself with care. Ndivyo ambavyo mbingu inakutazama. Kitu delicate ni kitu kama glass, usipokishika vizuri kinapasuka. Kitu delicate ni kitu kama yai. Yai huwezi ukatupatupa tu ukarusharusha tu. Lakini sasa pamoja na kwamba Biblia inasema we are delicate, lakini sisi ni watu wenye nguvu sana na ni watu ambao Mungu ameficha uwezo mkubwa sana ndani yetu sisi kama wanawake. Na kwa nafasi ambayo Mungu ametuweka ya kiulinzi, nafasi ya mama, nafasi ya usaidizi, tunaweza tukawa tunaonekana tuko weak, tunaweza tukawa tunaonekana tuko dhaifu huku nje, tunaweza tukawa tuko delicate huku nje, lakini Mungu anatutazamia na anatutaka tuwe watu wenye nguvu za ndani. Na ndio maana yule mwanamke wa Mithali 31, Biblia inasema nguvu na heshima ni vazi lake.